Umuhimu wa kushirikiana nasi katika tukio hili muhimu sana. Ndugu zangu viongozi na wageni waalikwa wote mlioko hapa, naomba tuendelee kushukuru sana mradi wetu huu wa School Connectivity, lakini pia Vodacom Tanzania kwa kuunga mkono jitihada za serikali. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni champion katika nyanja zote, lakini elimu amekuwa ni mfano wa kuigwa. Ninyi nyote mnajua fedha ambazo tumezipata katika sehemu ya elimu, lakini pia mchango wenu kupitia mradi huu ambao mnaunga mkono sasa jitihada za serikali ni mchango mkubwa sana. Mmefanya haya kwa kujua kwamba serikali haiwezi ikafanya mambo yote, ni lazima tukashirikiana na wadau ambao ni hizi taasisi zisizo za serikali, makampuni binafsi, ili kuunga mkono jitihada za serikali. Naomba kushukuru pia mradi huu wa Vodacom Foundation, lakini pia mfuko wa mawasiliano kwa wote Tanzania. Pia tunajua kwamba katika wadau wengine ambao wanachangia swala hili la TEHAMA ni pamoja na wenzetu wa Basic Internet Foundation ya Norway, lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya TEHAMA. Pia tuna Dar es Salaam International Technology Institute of Technology DIT, lakini pia Chuo cha Ufundi cha Arusha kwa msaada mikubwa na vifaa vya TEHAMA. Msaada huu ni mfano na una thamani kubwa sana kwa mkoa wetu na kwa taifa kwa ujumla. Nimeambiwa vifaa vinavyokabidhiwa leo kwa ajili ya shule zetu 20 kati ya shule 26, kati ya 26 ambazo zinatarajiwa pia zipate vifaa ni katika halmashauri za manispaa yetu ya Tabora, wilaya ya Nzega na Igunga. Tunategemea hapa sasa hivi nikabidhi kompyuta 50, vishikwambi 41, runinga yani televisheni 5 na printer 5. Nizidi kuwashukuru sana Vodacom. Najua hili wamelifanya kwenye elimu, lakini Vodacom katika masuala ya platform hizi za internet wako vizuri sana. Ili la elimu wenyewe wanaita e-fahamu, lakini kwenye kilimo wana M Kilimo ambayo ni mtandao unasaidia wenzetu wakulima. Lakini kwenye afya wana M Mama ambayo pia inasaidia wenzetu katika afya. Lakini vile vile wanayo M Kopa, wana M Power katika sekta za ujasiriamali na masuala mazima ya fedha na kukopesha. Kwa hivyo hebu tuwapigie makofi Vodacom kwa kutusaidia sana katika masuala haya. Ndugu zangu,
Naomba kufikisha salamu za shukrani kwa ushirikiano ambao tumekuwa tunaupata kutoka ofisi ya serikali ya mkoa pamoja na serikali za mitaa. Asanteni sana. Inatia moyo kuona uongozi na watu wa Tabora walivyo tayari kupokea maendeleo yanayotokana na teknolojia kwa ajili ya manufaa ya jamii nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, msaada wa vifaa hivi vya TEHAMA ni sehemu ya utekelezaji wa lengo la Vodacom ambalo ni kuipeleka Tanzania katika ulimwengu wa kidijitali na kuboresha maisha ya jamii za Watanzania kupitia teknolojia. Ni fahari kwetu kuchangia zaidi ya vifaa 100 vya TEHAMA kwa shule 20 za mkoa wa Tabora ambavyo vitasaidia kuboresha maeneo ya ufundishaji na kujisomea kwa walimu na wanafunzi. Vifaa tulivyokabidhi leo ni pamoja na kompyuta, vishikwambi yani tablets, runinga na mashine za kutolea nakala yani photocopy machine. Vifaa hivi ni muhimu kwa sababu vinawawezesha walimu na wanafunzi kutumia mfumo wa e-fahamu ambapo wanapata mafunzo, vitabu mtandaoni, maudhui ya kufundishia, mifano kwa vitendo pamoja na video na katuni za kuelimisha. Lakini vifaa hivi havitoweza kufanya kazi bila kuunganishwa na mtandao bora kabisa hapa nchini. Sisi tunajiita, tunasema ni mtandao super na wa uhakika wa intaneti. Hivyo katika awamu hii baadhi ya shule hizi zitaunganishwa na intaneti ya Vodacom kwa mwaka mzima bila malipo yoyote.
Nina imani vifaa hivi vitakuwa msaada mkubwa katika kusaidia kuboresha ufanisi, sio tu kwa walimu na wanafunzi pekee, bali kwa sekta nzima ya elimu mkoani hapa. Mbali na mkoa wa Tabora, tumefikia jumla ya shule 300 kwa nchi nzima. Ndugu wageni waalikwa, tangu kuanza kwa mpango wa uunganishaji wa shule mwaka 2019, tumetoa msaada wa vifaa vya TEHAMA vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa idadi ya shule za sekondari 812 nchini kote. Idadi hii inahusisha shule 300 nilizozitaja hapo awali ambazo tumezifikia katika ungwe hii ya pili ya mpango wa uunganishaji wa shule, na msaada huu umegharimu takribani shilingi bilioni 1. Programu yetu ya eFahamu ilianzishwa kwa lengo la kuwasaidia walimu na wanafunzi kupata maudhui na vitabu vya ziada kwa shule za msingi na sekondari ambavyo vinafuata mitaala iliyopitishwa na Taasisi ya Elimu Tanzania pamoja na masomo ya kimataifa bure kwa kupitia njia ya mtandao. Lengo la jukwaa hilo ni kuunga mkono juhudi za serikali na kutoa elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari nchini, lakini pia kuwawezesha walimu na wanafunzi kupata maudhui ya elimu mahali popote walipo. Programu hii ni mwendelezo wa jitihada zetu za kuunga mkono juhudi za serikali kwenye sekta mbalimbali za maendeleo kupitia ubunifu wetu unaoleta suluhisho za kidijitali. Mpaka sasa zaidi ya wanafunzi 600,000 wananufaika kupitia jukwaa letu la kidijitali la eFahamu, na tunatarajia idadi hii kuongezeka zaidi katika siku za usoni.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Leonard Nyasebwa, mkuu wa shule Kariakoo Sekondari. Kimsingi sisi tunayo furaha kubwa kama taasisi ambayo inajihusisha na kujifunza na kujifunzishaji wa wanafunzi. Vifaa hivi kwa kweli vimekuja muda mwafaka kwa sababu vina faida nyingi sana. Moja, imekuja kutatua changamoto ya ufinyu wa vitabu ambao kwenye hard copy. Lakini pia imekuja sasa kutekeleza 100% KPI, kwa maana KPI ni KPI ambayo ni Key Performance Indicators. Hizo zitatekelezwa kwa sababu vifaa tayari tumeshavipata. Lakini hali imekuja kuleta kuhamasisha wanafunzi wetu kuipenda shule, sababu kazi zao sasa katika mfumo wa kutafuta material na vitabu vya kujifunzia utakuwa unaenda haraka sana kwa kweli, na hata walimu wenyewe hapa sasa kwa kweli kuunganisha na Mheshimiwa Rais ambaye ameshatoa vishikwambi kwa walimu, kwa kweli kazi sasa itaendelea vizuri.
Naitwa Salma Malik Mohamed, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Kariakoo, kidato cha 4. Ujio wa hizi kompyuta shuleni kwetu umetuletea faida nyingi sana. Kipindi ambapo tulikuwa hatuna hizi kompyuta katika shule yetu, tulikuwa tunatumia muda mwingi kutafuta past papers huku kwenye academic staff kwa ajili ya kujisomea, badala ya kwenda kusoma muda ambao tunatafuta hizo past paper. Lakini tangia tumepata hizi kompyuta imeturahisishia kupata past papers kiurahisi na kuweza kusolve maswali kiurahisi, kwa sababu pia kwenye hizo kompyuta kuna sehemu ambayo una solve mtihani humo humo, alafu kompyuta inakwambia kwamba jibu ambalo umeliandika ni sahihi au sio sahihi. Lakini pia hizi kompyuta zimetuletea, yani tumekuwa tunapata hata muda kidogo at least wa kurefresh kupitia medias, kupitia applications mbalimbali ambazo zipo katika ile kompyuta.
Kwa majina naitwa Hamida Mrisho Shiumbi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Kariakoo. Napenda kuwashukuru Vodacom kwa kutuletea hivi vifaa vya internet kwa sababu vina manufaa mengi. Vitatusaidia kuingia katika internet, kutafuta vitu mbalimbali, kujifunza na kupata maarifa zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru Vodacom. Asante.
Kwa majina naitwa Elias George Shabani, ni mwanafunzi hapa Kariakoo Sekondari, nasoma form 4. Hivi vifaa vilivyoletwa na eFahamu vinatusaidia sisi kupata Vinatusaidia sisi kupata material mbalimbali ambayo yanatusaidia katika masomo yetu. Kwa mfano ukiingia humo kwenye hizo hapo apps, kuna hapo inaitwa Learning Hub, Maktaba Tetea, Tai Library, hizo hapo zote. Kwa mfano ukiingia Learning Hub unaweza ukapata notes, pia unaweza ukapata past papers. Kwa hii hapo inakusaidia wewe kupata material kwa wepesi bila kupata changamoto yoyote. Lakini pia hii hapa hivi vifaa vya kompyuta vinatusaidia kwa kupata video mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia katika masomo yetu. Kwa mfano unakuta kuna masomo kama vile physics, kuna vifaa vingine hapa shuleni hatuna. Sasa ili kuvipata ni lazima uingie internet uviandike, kisha image yake itakuja pale, utakiona, utaona jinsi gani kina function, na kisha ndo utapata uelewa sasa.